Arrajul yutilu safar ashghathun aghbar, mtu amesafiri muda mrefu, amechafuka kwa vumbi kwa sababu ya safari. Yamuddu yadaihi ila samaa, ananyanyua mikono yake mbinguni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab ya Rab ya Rab, akimwomba Mwenyezi Mungu. Wa mtuamuhu haram, lakini chakula chake ni haramu. Wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake ni haramu. Wa malbasuhu haram, na nguo zake alizovaa ni haramu. Wa ghudhiya bil haram, na amenenepeshwa kwa haramu. Fa anna yustajabu lidhalik, ataitikiwaje dua katika hali kama hii? Ndugu zangu, haya ni makaripio makali sana ambaye atatufanya mimi na wewe tufikirie mara mbili katika yale tunayoyafanya, kama machumo yetu yapo kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, qama Sa'd ibn Abi Waqas, alisimama siku moja Sa'd ibn Abi Waqas, faqala ya Rasul Allah, akamwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, ud'u Allah an yaj'alani mustajaba da'wa, naomba uniombee kwa Mwenyezi Mungu anijalie mimi niwe nikiomba dua Mwenyezi Mungu anaipokea. Faqala nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muadh, ewe Muadh, atib mat'amak, fanya chakula chako kuwa ni halali, takun mustajaba da'wa, dua zako zitakuwa zenye kuitikiwa. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, innal abda la yaqdhifa al-luqma al-harama fi jawfihi, mtu ataingiza tonge la haramu katika tumbo lake, ma yutaqabbalu minhu amal 40 yawman, kwa sababu ya tonge lile moja hatokubaliwa amal na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wa siku 40. Wa ayyuma abdun nabata lahmuhu min sakhtin, na mja yeyote ambaye nyama zake zimenenepeshwa na mali ya haram, fannar aula bihi, basi moto ndio unatakiwa uchome mwili huo. Hadithi hii nzito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha kwamba haya ni madhara ya chumo la haramu hapa hapa duniani kabla ya akhera. Uislamu umeweka sheria za biashara na sheria za soko ambazo kila Muislamu ni wajibu kuzifahamu. Sasa sisi tutoe tu wito kwa ndugu zetu wafanyabiashara wote, wafanya kazi, alimu sehemu yote ambaye inakuletea wewe kipato, jaribu kuelewa halali na haramu katika Uislamu. Kama ambavyo unaelewa swala yako inavyoswaliwa, nguzo za swala, sunna za swala, basi elewa vile vile na hukumu za biashara ambazo zinatakiwa katika biashara yako ili kujikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na haya makaripio. Na kama utafanya hivyo lakini bado haramu ikaingia kwa njia ambayo hukukusudia wewe, basi hapo unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira. Lakini utakapokuwa umekusudia kabisa kutojua sheria za Kiislamu au ukazipindisha ili upate kipato, basi hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo tumeziona zina makaripio makali sana, sema kweli yatakuwa ni sababu ya kukupata wewe hapa duniani na kesho akhera. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na machumo ambayo siyo ya halali na atufanyie wepesi machumo ambayo yani ya halali katika maisha yetu.